Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu sana mtazamaji katika Zoomer Online TV. Je, umeshuhudia wapi mashabiki wakilipwa fidia baada tu ya mchezaji mmoja kutochezeshwa kwenye mechi? Nimekuletea hii sasa ndani ya Zoomer Online TV, ambapo mashabiki wawili wa Korea Kusini wamelipwa fidia ya pound 240 kila mmoja baada ya Cristiano Ronaldo kushindwa kucheza mechi ya kirafiki ya Juventus dhidi ya mastaa wa ligi kuu ya Korea Kusini iliyopigwa katika mji mkuu wa Korea Kusini Seoul Julai mwaka jana. Waandaji wa mechi, kampuni ya The Faster Inc., katika matangazo ya kuelekea mechi hiyo walisema Ronaldo atacheza kwa walau dakika 45, lakini mwishowe mchezaji huyo aliishia kukaa benchi tu, Juventus wakidai kuwa alikuwa na matatizo ya misuli. Tiketi zote 65,000 kwa ajili ya mechi hiyo ziliisha ndani ya dakika zisizozidi 3 kufuatia Ronaldo kutangazwa kuwa atacheza. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la habari Reuters, mahakama ya wilaya huko Incheon, Seoul imeagiza kampuni ya Fasta kuwalipa mashabiki hao jumla ya pauni 240 sawa na shilingi 700,000 kwa Tanzania kwa kila mmoja wao, ambapo paundi 46 kwa ajili ya tiketi za mechi na paundi 194 kwa usumbufu wa kiakili. Mwanasheria Kim Min King ambaye alikuwa akisimamia kesi hizo amesema kuwa kuna kesi zingine 87 kama hizo kuhusiana na mechi hiyo. Da, hii inakuwaje ikitokea kwa Tanzania? Mimi ni King Alhaji Zubeir Mputa, karibu sana.